Mtazamaji, kwingineko ni kuwa shirika la Transparency International limeitaka tume ya kukabiliana na ufisadi humu nchini na shirika la kutwaa mali iliyoporwa kuzindua mkakati wa kutwaa mali ya watu wanaodaiwa kuiba pesa za kukabiliana na janga la COVID-19. Shirika hilo limesema ripoti maalum ya mkaguzi mkuu wa matumizi ya pesa za serikali inadokeza kuwa shilingi bilioni 2.3 zilizokusudiwa kukabiliana na janga la COVID-19 zimetoweka.
Jinamizi la sakata ya ubadhirifu wa pesa za kukabiliana na janga la COVID-19 katika shirika la KEMSA lingalipo, huku makundi kadhaa ya kutetea uongozi bora yakiungana kushinikiza uwajibikaji.
The government as a prerequisite before granting or loaning this money to ensure that they put in place mechanisms to ensure that there will be transparency and accountability in the management of the funds, and particularly ensuring that there's access to information, proactive disclosure of information by the government, and also public participation of citizens in the management of those projects or any other processes related to the money that has been lent or granted by these foreign lenders.
Makundi hayo yakiongozwa na Transparency International, tume ya kutetea haki za binadamu nchini, Inuka Kenya na Sisi na chama cha kitaifa cha walipa ushuru miongoni mwa mashirika mengine yanataka kuwepo kwa uwazi na fursa kwa kampuni mbalimbali kushindania zabuni za serikali, hasa zile zinazohusiana na COVID-19. Makundi hayo yanasema Wizara ya Afya inapasa kuhakikisha habari zote za ununuzi wa bidhaa na huduma za COVID-19 ziko mtandaoni ili ziweze kuchunguzwa na umma.
We are calling on the government to show sufficient political will to ensure that resources received to combat COVID-19 is actually used for that purpose, because that is not what is happening in the country.
Mkurugenzi mkuu wa Transparency International Sheila Masinde ametoa wito kwa tume ya kukabiliana na ufisadi nchini na shirika la kutoa mali inayopatikana kwa njia za ufisadi kutoa mali ya wale waliopora shilingi bilioni 2.3 zilizonuiwa kununua vifaa vya kukabiliana na COVID-19.
Ethics and Anti-Corruption Commission and the Asset Recovery Agency should move swiftly to ensure that they immediately institute asset recovery procedures from the public officials who are implicated in the loss of these funds through the shadowy procurement that was conducted by KEMSA.
The Auditor General has done a report which shows that we've lost 2.3 billion, maybe more. But there's no action that has been taken because there are institutions like the EACC, the Recovery of Assets Authority, that should go on ahead and recover these assets from the people who have fraudulently squandered our money.
Naibu mkurugenzi wa Inuka Kenya Kawive Wambua alisema serikali inapaswa kuhakikisha ushiriki wa umma katika utoaji maamuzi katika viwango vyote ili kuimarisha huduma na uwajibikaji.
All the monies that have been sent to Kenya by donors, by external partners, or even that has been removed from or taken from the exchequer, need to be declared so that we know how much money has been given by who or taken from the exchequer, how has it been used, what has it done. And we want this accountability from both sides, both from the donors and from the government.
Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.